Watu wa ukabila watashindwa, kwa sababu Kenya hii haina nafasi ya kugawanya wananchi wa Kenya. Sote tunataka kusimama pamoja, na sehemu zote za Kenya tutahakikisha miradi kama hii inaendelea. Wiki hii naenda kuanzisha nyumba kama hizi, nilianzisha kule Nyeri Town, karibu inafika kiwango hii phase 1. Naenda tena kuanzisha phase 2 ya nyumba zaidi ya 1000 pale Nyeri Town. Program kama hii itaendelea Rumuruti, itaendelea Nyahururu, itaendelea town zetu zote, kwa sababu kubadilisha Kenya inahitaji miradi na mipango ya maendeleo, haihitaji porojo na fitina na mambo ya upuzi. That is why we must stand together. Na ndio sababu nimesema ya kwamba kazi yangu kama kiongozi wa taifa hii ni kuunganisha Wakenya wote na kuwahamasisha tuweze kuelekeza mipango yetu, nguvu zetu katika kujenga taifa letu la Kenya, sio kuwagawanya watu na kuwachocha na mambo ya fitina na mambo ambayo haina maana. Watu wa Laikipia, jameni, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Watu wa Laikipia, mko tayari ama mko tayari? Mnasema tuungane ama mnasema tutengane? Si tuungane jameni, ndio safari yetu ya kwenda mbele itembee kwa kasi. So mimi nawashukuru sana, nasema asante sana kwa kutukaribisha Laikipia. Mimi nimefurahi sana kuona ya kwamba ile kazi tulianzisha hapa chini ya miezi 9 imefika kiwango hii, na mimi nataka niwahakikishie hii kazi haitakwama hapa. Sasa iko awamu ya pili ya nyumba 1000 tena kule Nyahururu, katika harakati ya kuinua taifa letu la Kenya na kuhakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Tunaelewana jameni? Nasema tutembee pamoja, tushirikiane kabisa. Boss, mimi nimefurahi sana. Hapa niko na viongozi wengi, lakini nitawajulisha tu kwa majina. Huyu muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki, yeye ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, na huyu muungwana ananisaidia hii kibarua, si ndio? Huyu hapa ni Mheshimiwa Irungu, mnamjua, ni gavana wetu wa hapa Laikipia. Na huyu mbunge wetu Mheshimiwa Kiunjuri, si mnamjua huyu muungwana? Ananisaidia kazi kubwa sana kule bunge. Na huyu mama anaitwa Sarah Korere, yeye ni mbunge wetu wa Laikipia North. Na mimi nataka nitangaze huyu mama akiwa hapa. Watu wa Laikipia North wananipigia kelele sana ya kwamba sijatembea Laikipia North mara hii. Mimi nataka niwaeleze watu wa Laikipia North, mara hiyo ingine nikikuja naanzia Laikipia North, si ndio? Sawa sawa. Lakini kazi yenu yote mimi siwezi kusahau. Hapa pia tuko na mama anaitwa Jane Kagiri. Mnamjua huyu mama? Huyu mama ni mama shujaa na ni mama ngangari na ni mama mwenye msimamo na ni mama mwenye anajua maendeleo. Mtamshikilia huyu mama tuweze kutembea pamoja. Very good. Hapa niko na mwenyekiti pia ni gavana wetu wa Embu County, Mama Cecily Mbarire. Mumeona mama ambaye ni gavana? Mnaona vile anakaa? Mnaona ako chonjo? Huyu si msichana, ni bibi ya mtu. Unaona mnamwangalia. Wengine hapo wanammezea mate. Hapana, wacheni na hiyo story. Si ndio? Lakini pia ni chairman wetu wa chama ya UDA. Huyu mama. Mama anatosha ama hatoshi? Si mama pia anatosha. Alafu niko hapa na Nderitu Mureithi. Si mnajua huyu muungwana? Si alikuwa gavana wetu, lakini sasa anafanya kazi na mimi. Sasa yeye nimempatia kazi ya mwenyekiti wa Kenya Revenue Authority. Yeye ndiye ananisaidia kusanya ushuru Kenya mzima. Sawa sawa. Hapa pia niko na Mheshimiwa William Kabogo. Huyu Mheshimiwa William Kabogo ni waziri wangu wa ICT.
Mambo ya internet